Rapper P-DIDDY ama Puff Daddy kutokea nchini Marekani siku za hivi karibuni amekuwa akionyesha kwamba yupo karibu sana na wasanii kutoka Afrika. Utakumbuka ameshashiriki kwenye album ya Burna Boy kama producer na of course amekuwa akifanya vitu vingi sana ambavyo ni kama kusupport ama kushirikiana na wasanii kutokea huku barani Afrika. Sasa ukienda pia kwenye akaunti yake ya Instagram utaona kwamba anawafollow watu 1352 huku yeye akiwa na followers milioni 17.4. Na katika hii orodha ama list ya watu ambao wanawafollow tayari amemuingiza Diamond Platnumz. Yaani sasa hivi ukienda kwenye akaunti ya P-DIDDY utagundua kwamba anamfollow Diamond Platnumz pia kutokea 255 Tanzania, which ni kitu kizuri kwa sababu kumfollow mtu ina maana unamfuatilia, au sio?
Yeah.
Unataka kujua anachokifanya, mambo yake na vitu vingine. Ni kama tayari Diamond sio mgeni tena kwake, unaelewa eh? Tofauti na vile ambavyo mtu anakuwa hakufahamu kabisa, unatumia nguvu kubwa kujiintroduce na nini. Lakini kwa sasa Diamond sio tena mgeni kwa Puff Daddy ama P-DIDDY. Kwa hiyo ukienda pale kwenye orodha utagundua kwamba anamfollow Diamond na Diamond pia naye anamfollow back, yani kamfollow back P-DIDDY.
Yeah, mimi nimefurahi na ni kitu kizuri kwa sababu hii ni ishara ya kwamba tayari mziki wa Diamond umefikia watu wengi wakubwa duniani. Mpaka mtu anakufollow ni kwamba anapenda kuona ambacho nakifanya. Na kwa Diamond naona kabisa ni mtu ambaye hachukulii vitu poa. Yes, kama ameshaona jamaa amemfollow, lazima ataelewa kwamba huyu mtu anakubali kazi yangu. Mpaka amenifuata mimi ni wazi kabisa anaelewa kazi yangu. So sichukulii kimasiara kama vingine labda itaishia tu kwamba amemfollow, anamfuatilia kuona anafanya nini, lakini naona kabisa kwamba kuna uwezekano akafanya hata kitu, kwa sababu unamjua Diamond ni mtu ambaye anatumia fursa. Anapoona inakuja nafasi ya kupata fursa basi anaitumia vizuri. Kwa hiyo hii naiona kabisa kwa upande wa kibiashara, kwa upande wa Diamond vile vile anaweza asiichukulie poa na akaifanyia kazi. Kwa hiyo mimi nafurahi kwa sababu naona ni makubwa, na zamani ilikuwa ni ngumu sana kuona wasanii wa hapa nyumbani Tanzania wakifuatiliwa na wasanii wakubwa duniani. Kwa hiyo ukiona mastaa kama hawa ambao wana majina makubwa, matajiri, wanawafuatilia wasanii wetu, ni kwamba tayari muziki wetu umekuwa na kazi za wasanii wa nyumbani zinaonekana kimataifa. Kwa hiyo mimi nafurahi na hii ni ishara nzuri katika muziki wa Bongo Flava. Yeah.
Unachotakiwa kufahamu ni kwamba P-DIDDY yupo kwenye top 5 ya rappers matajiri zaidi duniani, au sio? So tukimtaja ujue tunazungumza na mtu mzito, ni legend wa muziki, amekuwepo kwa muda mrefu, ameshafanya mengi makubwa, na of course kwa watu ambao wanafuatilia muziki toka kitambo hicho, basi tukimzungumzia P-DIDDY mnaelewa uzito wake alionao. Anyway, let's wait and see kama kuna chochote kile, basi nadhani itakuwa ni blessings kwa industry ya Tanzania, lakini kwa Diamond Platnumz mwenyewe kiujumla na career yake. Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.